Kwa maelekezo ya INEC, Tume Huru ya Uchaguzi, mgombea tunakukabidhi fomu, lakini cha kwanza kwenye kabrasha letu linakuwa na kitabu cha maelekezo ya vyama vya siasa kwa wagombea. Utakabidhiwa hiki, lakini pia utakabidhiwa fomu 4. Fomu zitakuwa hizi hapa, ziko 4, utaenda kuzijaza. Lakini pia utapewa fomu namba E, hii namba E2 hii hapa, utaenda kujaza katibu wa chama. Hii ni fomu ambayo anaijaza katibu wa chama kuthibitisha kama wewe ndio umeteuliwa kama mgombea. Lakini kuna template mfano wake huu hapa, alafu zenyewe zipo hapa ndani, zipo hapa ndani, utazijaza kwa katibu. Lakini pia wewe personal utaijaza, mfano wake ni hii hapa, hii ndio mfano wake, ila wewe utazijaza hizi hapa nne zipo hapa. Hizi ni fomu za gharama za uchaguzi. Na kwa mujibu wa maelekezo ya INEC kwa mwaka huu, gharama ya uchaguzi kwa mheshimiwa mbunge ni milioni 82. Gharama za uchaguzi ni milioni 82 kwa kanuni zilizotoka mwaka huu zinaelekeza maelekezo hayo ambayo ndio utajaza kwenye fomu namba E1. E1. Lakini pia tumepokea barua ya utambulisho hii hapa ambayo hatuna mashaka nayo, ila pia utatakiwa kudeposit shilingi 50,000 ambayo utapewa akaunti ya deposit pale ya mkurugenzi. Utaiweka hiyo, siku unaporudisha fomu tarehe 27 utairudisha ikiwa na slip na utambulisho. Ukishalipia utakuja pale kwa wahasibu watakupa risiti.
Naambatanisha risiti.
Utakuwa na hiyo risiti lakini unaporudisha maelekezo mengine, kuna picha 4 lazima urudi nazo, ambazo kule nyuma utakuwa umeandika majina.
Sawa sawa.
Baada ya maelekezo haya, lakini tarehe 27 unaporudi siku hiyo utajaza hili tamko. Kuna tamko la kuheshimu kanuni za maadili kwa maelekezo ya INEC, Tume Huru ya Uchaguzi. Hili tamko unalijaza siku hiyo tarehe 27 unaporudisha
Hapa ofisini kwetu.
utajazia hapa tukiwa wote.
Sawa sawa.
Baada ya maneno hayo, naomba sasa sawa. Labda kama kwa maelekezo tu mwenzangu anafafanua, hii fomu ya gharama za uchaguzi ni sehemu mbili. Kuna vyanzo vyako, lakini kuna wadau. Kwa wadau utajaza sehemu yako na vyanzo vyako utajaza sehemu yako. Na tumeanza haraka haraka, sijafanya utambulisho. Hii ni timu ambayo ninayo mimi. Huyu anaitwa Brother Rajabu Ngondo, ni mweka hazina, na huyu anaitwa Vincent Mwaibuga, ni afisa mipango. Lakini tunaye mmoja anaitwa Cuthbert Mwinuka, ameondoka kidogo, ametoka, yuko around lakini ametoka kidogo kwenye zoezi hata kuwepo kwa saizi, lakini tunaye. Hii ndio timu ya Tume Huru ya Uchaguzi kwa maana ya Jimbo la Lupa, ndio inanisaidia mimi katika kuratibu na kusimamia shughuli zote za uchaguzi kwa jimbo la Lupa. Kwa mkiwaona kwenye swali, kwenye jambo, mnaweza mkashia nao wakatoa ufafanuzi. Baada ya maneno haya machache, sasa naomba nikukabidhi fomu ili mchakato ukaendelee nao.
Kazi nzuri ambayo mnaifanya, na leo Chama cha Mapinduzi tunamleta mgombea wa jimbo la Lupa kwa ajili ya kuchukua fomu, na tutakwenda kuzingatia kanuni za maadili za uchaguzi, lakini na miongozo mbalimbali iliyopo kwa ajili ya kufanikisha uchaguzi huu.
Ushirikiano wetu ndio utakaofanya Chunya yetu iweze kusonga mbele. Nikishukuru chama changu na viongozi wote mlioko hapa, nasema asanteni sana.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana Chunya_official.